Jamii, sanaa, utamaduni ni tukio ambalo halikuzungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii, lakini ilikuwa ni tukio ambalo lilistahili kuzungumzwa kwa kiasi kikubwa, ila kutokana na sikukuu aidha mapumziko haya ya mwisho wa mwaka, jambo hili halikuweza kuzungumzwa kwa kiasi kikubwa. Ni kitendo cha Ukraine kufahamisha kwamba tayari imefunga mabomba ya kusafirisha gesi kutoka Urusi kuelekea Ulaya. Ni mabomba ya gesi ambayo yalikuwa yakitoka Urusi kupitia Ukraine kuingia katika mataifa tofauti barani Ulaya. Ukraine katika usiku wa Disemba 31 mwaka 2024, katika mkesha huo mwaka mpya, ilichukua maamuzi hayo baada ya kumalizika kwa mkataba, aidha mkataba huo kufika kikomo na kutokuwa renew, basi Ukraine ilichukua maamuzi hayo. Uamuzi huo wa kufunga mabomba hayo ya kusafirisha gesi asilia kutoka Urusi kupitia Ukraine na kuingia katika mataifa ya Magharibi. Ni kitendo ambacho kinaonekana ni katika mwendelezo wa athari zilizopo kati ya mzozo uliopo kati ya Urusi na Ukraine na mkataba ambao ulikuwa umesainiwa kati ya Ukraine na shirika ambalo linahusika na biashara hii ya gesi asilia. Ni shirika ambalo linafahamika pia kwa usambazaji wake wa gesi asilia kutoka Urusi na kuelekea katika mataifa tofauti barani Ulaya. Na mkataba huu ambao umefikia kikomo ni mkataba ambao ulisainiwa mnamo mwaka 2019, lakini kufikia sasa mwaka 2024 mnamo Desemba 31 mkataba huo ulifika kikomo na mazungumzo yalifanyika, lakini kutokana na vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine na mataifa ya Magharibi, mkataba huu waliokuwa wakizungumza kuhusu hilo walishindwa kuafikiana, na kutokana na malengo ya mataifa ya Ulaya, aidha ya Umoja wa Ulaya ambayo tayari mataifa hayo yamejiwekea ya kwamba ifikapo mwaka 2026 aidha 27 tayari mataifa ya Ulaya aidha ya Umoja wa Ulaya yatakuwa huru kuhusu soko hili la gesi asilia. Mataifa ya Ulaya yatakuwa hayanunui tena gesi kutoka Urusi, aidha hayatakuwa yakitegemea tena gesi kutoka Urusi. Na viongozi wa Ukraine akiwemo waziri wa nishati amepongeza hatua hiyo kwa kusema kwamba itakuwa ni pigo kubwa la kiuchumi kwa Urusi kwa kuwa itapoteza kiwango kikubwa cha pesa kwa kuwa haitoweza kuuza gesi yake katika mataifa ya Ulaya na kuendelea kufadhili vita inayoendelea dhidi ya taifa lake la Ukraine. Hatua ambayo imefikiwa kwa sasa ni pigo kubwa kwa Urusi kiuchumi. Na kufuatia vita hivi ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine, mataifa ya Ulaya ili kudhoofisha soko la gesi asilia, ili kutaka kuidhoofisha Urusi, mataifa ya Umoja wa Ulaya katika soko hili la gesi imechukua maamuzi ya kununua gesi asilia kutoka nchini Norway, Marekani, Azerbaijan na Qatar. Taifa lingine ambalo linatajwa miongoni mwa mataifa hayo ni India, taifa ambalo pia linadaiwa kwamba gesi ambayo inauzia katika mataifa ya Ulaya ni gesi ambayo inatokea Urusi kwa bei rahisi. Inachukua gesi hiyo kutoka Urusi, inapoiuzia mataifa ya Ulaya inaiuza kwa bei kubwa, jambo ambalo mataifa ya Ulaya yamewekeza kwa kiasi kikubwa na kuweza kusaini makubaliano tofauti na Qatar ili kuhakikisha kwamba inapata gesi ya kutosha kutoka katika taifa hili la Qatar, kwa kuwa hii ambayo inayotoka India itakuwa bado ni gesi kutoka Urusi na bei itakuwa ni ghali. Hivyo basi kuna ubora wa kuendelea aidha kucreate ushirikiano mwingine katika soko hili la gesi asilia kutoka nchini Qatar. Na mataifa ambayo yataathirika barani Ulaya ni mataifa haya maskini, mataifa ambayo yanapatikana upande wa mashariki mwa Ulaya, kutokana na ushirikiano uliopo kati ya mataifa hayo na Urusi na ushirikiano pia na mataifa ya Ulaya ambayo yanahitaji mataifa hayo yajiunge na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo mataifa hayo yamepewa tayari tahadhari na mataifa ya Ulaya yaweze kupunguza matumizi ya gesi yake, aidha yaweze kuacha kabisa matumizi ya fujo ya gesi ili kuhakikisha kwamba kipindi hichi cha baridi, kipindi ambacho Ukraine imechukua maamuzi ya kufunga bomba hilo la mafuta. Unasemaje kuhusu uamuzi huu ambao umechukuliwa na Ukraine kuweza kufunga mabomba haya ya gesi kutoka Urusi kupitia katika ardhi yake na kuingia katika mataifa ya Ulaya, wakati ambapo mataifa ya Umoja wa Ulaya ni washirika wa moja kwa moja wa Ukraine? Tuachie mtazamo wako.